Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante. Yes, bana, 27 Oktoba 2018 na unaitizama Bongo Konk TV kwa mara nyingine tena. Yes, lengo lile lile, yani sisi kukuhabarisha kwa kukupa zile update stories zote ambazo zina bang na kutrend kwenye social network, unajua zile. So right now kama nimeshika kipaza kwa ajili ya kukupa story ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. By the way, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa update ambazo zinatokea ndani ya mitandao ya kijamii tofauti tofauti, ikiwa na maana ya kwamba kwenye Instagram, Facebook, unajua zile na mitandao mingine. Yes, story kubwa ambayo inazungumzwa right now ni kuhusiana na clip video ama na picha jongevu ambazo zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii zikiwa nje na maadili ya Kitanzania. Yes, by the way naweza kusema kwamba wahusika wa hayo mambo ni mwigizaji wa maigizo kutokea hapa hapa nchini Tanzania, tunamfahamu kwa jina la Wema Sepetu, ambaye pia picha zake ama video zake zimevuja kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha akiwa na yule ambaye anadai ni mume wake mtarajiwa, wakiwa wanafanya kisses love. By the way, ni moja kati ya story ambayo nilikuletea. So jana sasa Madam Wema Sepetu aliongea na waandishi wa habari akawaomba msamaha wa Tanzania kwa ujumla na vitu kama hivyo. Sasa bodi ya filamu imekaa na kuamua kusema kwamba Wema Sepetu kwa kitendo ambacho amekifanya, bodi itakaa kikao, yani kuanzia sasa hivi Wema Sepetu haruhusiwi kufanya kazi yoyote ambayo inahusiana na masuala ya filamu. Ndio kitu ambacho kimetolewa na bodi ya filamu. Kwa hiyo Wema Sepetu kwa sasa hatajishirikisha tena na masuala ya filamu mpaka pale ambapo bodi itakaa na kumruhusu. So ni kitu ambacho ndo kinachoendelea kwa upande wa Wema Sepetu. Lakini pia kuna mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Amber Rutty ambaye pia video yake ilivuja kwenye mitandao, unajua zile, yes, akiwa na ambaye anadai ni boyfriend wake ama mpenzi wake, wakiwa wanafanya mapenzi kinyume na maumbile, unajua zile, usishtuke. Yes, wakiwa wanafanya kinyume na maumbile ni moja kati ya kitu ambacho kinapingwa sana kwenye ukanda wetu, unajua zile. So si kitu kizuri kwa sababu sisi hatuishi maisha hayo na wala sio maadili yetu kufanya vitu kama hivyo. Lakini pia mimi sio mtaalamu sana wa sheria, lakini katika upande wa sheria wanasema kosa kama lile huweza kumpelekea mtu kufungwa kifungo cha miaka 30 na kuendelea. Kwa hiyo sasa kwa upande wa Amber Rutty naweza kusema kwamba huenda akakutana na lungu la miaka 30 jela. Lakini pia ukumbuke video clip ile baada ya kuvuja, by the way, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni Mheshimiwa Paul Makonda alitumia page yake ya Instagram and then akamposti Amber Rutty and then akawa ameandika ujumbe ambao ulisomeka kwamba Amber Rutty popote ambapo yupo kabla TCRA haijachukua maamuzi ya aina yoyote, so Amber Rutty popote ambapo yupo aweze kwenda kuripoti kwenye kituo cha karibu ambapo atakuwa yupo. So akifika pale atakuta maelekezo, unajua zile. So kama Amber Rutty mpaka tunapozungumza bwana, huenda tayari amesharipoti katika kituo cha karibu ambacho aliambiwa na Mheshimiwa Makonda. Lakini pia kwa upande wa TCRA turudi kidogo nyuma kwa upande wa Wema Sepetu. TCRA tunafahamu yule naibu waziri yule ambaye anafahamika kwa jina la Juliana Shonza. Yes, amefanyiwa interview na moja kati ya kituo cha Bongo 5 na kuzungumza kwamba kwa upande wa Wema Sepetu kwa sababu hana mtoto, so ajiandae tu, yani ajiandae tu kuja kupokea adhabu ambayo ni kali, unajua zile. Yes, lakini pia tukirudi kwa upande wa Amber Rutty sasa, Amber Rutty bado mashtaka yake ama ile kesi yake bado haijakaliwa mezani na kuzungumzwa kwamba itakuwaje kwa upande wake. Lakini pia Amber Rutty huyo amekuwa akifanyiwa interview, japokuwa amewaomba msamaha wa Tanzania, yes, kwa kipindi kigumu ambacho anadai anapitia, Lakini pia Amber Rutty huyo huyo fanyiwa interview na kusema kwamba kwa ule mchezo ambao aliufanya, lakini pia kumekuwa ukitokea kwamba kuna watu bado wanamhitaji kwa ajili ya kufanya hicho kitendo, unajua zile, so wakiwemo wanamuziki kwa maelezo yake the way ambavyo walifanywa interview na kusema hivyo. Lakini pia kwa upande wa yule ambaye muhusika mwenyewe naye alifunguka na kusema kwamba hakufikiria kama kile kitu kinaweza kikatokea hivyo. Kwa hiyo kikubwa kwamba anaomba msamaha Tanzania kwa sababu aliamini kwamba ile ni simu yake na hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kaja ikatokea, na leo yaliyotokea hakutarajia. Unajua zile moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anavizungumza yule boy ambaye alihusika kufanya ule mchezo. Lakini pia nimeona posti ya Mheshimiwa Polepole, yes, ambaye pia ametweet kwa kuandika kwamba kwanza kufanya kitendo kile ambacho amekifanya Amber Rutty kwa Tanzania tu si maadili yetu, lakini pia isitoke hukumu ya kumhukumu mwanamke tu, inatakiwa itoke hukumu ya kumhukumu na mwanaume pia ambaye alikuwa anafanya hicho kitendo. Yes, hiyo ni moja kati ya tweet ya Mr. Polepole ambayo pia ametweet. Yes. Lakini pia wewe ambao unaitizama right now Bongo Konk TV, unaweza ukatupa maoni yako hapo chini ukatuambia tu katika upande wa Amber Rutty pamoja na Wema Sepetu, maoni yako ni yapi kwa hicho kitu ambacho wanakifanya? Lakini kwambie tu kwa Amber Rutty, maelekezo zaidi au mrejesho zaidi bado haujatoka. Endelea kuwa karibu na Bongo Konk TV. Lakini kwa upande wa Wema Sepetu, mrejesho kutoka bodi ya filamu umeshatoka kwamba hatajihusisha tena na masuala ya filamu mpaka pale bodi itakapokaa. Lakini katika upande wa TCRA kwa Wema Sepetu bado hujakaa. Juliana Shonza akasema lungu lazima limpitie. Kwa hiyo kaa karibu na sisi kwa ajili ya kukua tunakupa zile update stories zote ambazo zitakuwa zina bang na kutrend kwenye social network. Right now, let me sign out. Next time. Bye bye.